A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhana wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Nimepewa mada ya kuzungumza na nyinyi kuhusiana na swala la mahusiano. Swala gani wakaka? Mahusiano. Sasa kabla sijaenda kwenye mada, kile ambacho mimi nimekiandaa nataka nipate kutoka kwenu. Ili neno mahusiano nyinyi mnalielewa vipi? Ili neno hili mahusiano nyinyi wakaka mnalielewa vipi? Naam.
Kwa majina naitwa Khidr Abdallah Saleh. Mahusiano kwa ninavyoelewa mimi ni ule ukaribu uliopo kati ya watu wawili au zaidi.
Naitwa Abdul Latif Saif Said Ali. Mahusiano ni hali ya kujuana baina ya mtu fulani au ndugu kwa ndugu au jamii fulani.
Ni madada watawaburuza. Madada siku hizo wanakuja spidi kali kweli kweli, yani 5G. Sasa nyinyi msipokuwa mnajiamini, madada watawafikisheni mahala pabaya. Sasa kwa tafsiri ambazo mmezitoa nyinyi zinaonyesha kwamba mnafahamu tunapozungumzia mahusiano tunamaanisha kitu gani. Sasa kwa kawaida mara nyingi neno uhusiano linapozungumzwa watu wengi hulipeleka neno hili au hulihusianisha na mahusiano ya kinini? Ya kimapenzi, ya kijinsia. Mahusiano kati ya mwanamke na nani? Na mwanamume. Hii dhana si dhana sahihi katika swala zima la nini? La mahusiano. Kwa sababu hayo mahusiano ya kimapenzi ni sehemu tu ndogo katika kuijenga dhana zima ya mahusiano kwa ujumla wake. Dhana hii ya mahusiano ni dhana kubwa, ni dhana pana, ni dhana ambayo inabeba sehemu kubwa sana ya maisha yetu. Mahusiano yetu yanaanzia mbali sana. Yanaanzia kati ya mahusiano yetu na Allah Subhana wa Ta'ala. Yanakuja kati ya mahusiano kati ya watu na watu. Yanakuja kati ya mahusiano kati ya watu na mazingira yanayowazunguka. Mahusiano na wanyama, mahusiano na wadudu, mahusiano na mimea pamoja na viumbe vingine vyote ambavyo vipo katika hii dunia. Anaweza mtu akawa na mahusiano mazuri na binadamu wenzie, lakini akawa hana mahusiano mazuri na Mola wake. Anaweza mtu akawa na mahusiano mazuri na binadamu, lakini akawa hana mahusiano na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaweza mtu akawa na mahusiano mazuri na watu wenzie, lakini mahusiano yake na wanyama ni mabaya kweli kweli. Yaani asimpitie mnyama karibu yake. Paka akipita kashatiwa teke. Si wapo watu wa design hiyo eh? Akimuona tu sisimizi kashamkinda ndi. Alikuwa anajipitia zake tu sisimizi, si ndio? Hana hata shida na nini na wewe. Yupo anaelekea na harakati zake za kimaisha.
Lakini wewe asikupitie jirani. Hayo maana yake ni nini? Kwamba wewe huna mahusiano mazuri na viumbe wasiokuwa nani? Wasiokuwa binadamu. Akipita tu karibu na mti, kashakata tawi ngwe, wala hilo tawi hana kazi nalo, wala hana shida nalo. Analikata hapa, analitupa hapa, anaenda pale anakata jengine analitupa pale, anakata jengine analitupa pale. Hana kazi nayo hayo matawi anayofanyaje, anayoyakata. Lakini yeye anajisikia tu akiona mti lazima aukate. Haya ni mahusiano mabaya kati yako wewe na viumbe wengine wasiofanana na nini? Wasiofanana na wewe. Kwa hiyo dhana ya mahusiano ni dhana kubwa, ni dhana pana, ambayo dhana hii ikichukuliwa vizuri ndiyo inayobeba maisha yetu kwa ujumla wake. Dhana hii ikibebwa vizuri ndio inayoweza kutufanya sisi tupate radhi za Allah Subhana wa Ta'ala na hatimaye tuweze kuipata pepo yake. Huwezi kuipata pepo kama huna mahusiano mazuri na Muumba, huna mahusiano mazuri na Mtume, huna mahusiano mazuri na wazazi, huna mahusiano mazuri na wadogo zako, huna mahusiano mazuri na ndugu, huna mahusiano mazuri na jirani, huna mahusiano mazuri na wanyama na wadudu pamoja na viumbe wengine. Ili uweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu na hatimaye upate pepo, ni lazima uwe hodari wa kujenga mahusiano mazuri na yenye tija. Sasa unapozungumzia mahusiano, hili ni suala la kisaikolojia. Ni suala la nini? La kisaikolojia.
Wakaka ushirikiano.
Kwa nini tunasema ni suala la kisaikolojia? Kwa sababu mahusiano yanahusisha fikra. Huwezi kuwa na mahusiano bila kuzihusisha nini? Fikra zako. Kwamba je, huyu anafaa kuwa rafiki ama hafai? Je, huyu ni mwema ama mbaya? Je, huyu ni mtu mzuri? Hivi nikihusiana na huyu nitapata faida yoyote kwake? Au nisipohusiana naye kuna hasara yote ambayo naweza kufanya nini? Naweza nikaipata? Kwa ndio maana tumesema kwamba mahusiano ni swala la kisaikolojia, kwa sababu kwanza linahusisha fikra, lakini pili linahusisha hisia, na hisia ni kitu kinachotoka ndani ya nini? Ndani ya moyo. Huwezi kuwa na mahusiano mazuri na mtu kama huna mapenzi naye, na mapenzi yanaanzia ndani ya nini? Ndani ya moyo. Kama hautokuwa na hisia nzuri na yule ambaye unakusudia kuhusiana naye, hayo mahusiano hayawezi kwenda mbali. Mahusiano hayo hayatakuwa na mwisho uliokuwa mzuri. Lakini mahusiano vile vile yanahusisha akili. Bila kuitumia akili yako vizuri, unaweza ukajikuta umejiingiza kwenye mahusiano ambayo mwisho wa mahusiano hayo yakawa ni nini? Ni majuto. Majuto kwanza hapa duniani, lakini majuto makubwa zaidi kesho akhera. Afadhali ujute hapa usiende kujuta akhera, kuliko ujute hapa ukajute na wapi? Ukajute na akhera. Kwa hiyo mahusiano lazima yahusishe fikra, lazima yahusishe hisia na lazima yahusishe akili. Hapo ndipo utakapoweza kujenga ukaribu na mshikamano na yule unayekusudia kuhusiana naye. Uhusiano mzuri huzaa kitu kinachojenga daraja kati ya wanaohusiana na kupelekea kutegemeana na kusaidiana. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano mazuri, mnatengeneza daraja baina yenu, daraja ambalo litawafanya mpendane, daraja ambalo litawafanya muwe kitu kimoja, daraja ambalo litakufanya linapomkuta mwenzio baya, wewe linafanya nini? Linakuumiza. Daraja ambalo litakufanya muweze kutegemeana, kila mmoja anamtegemea mwenzie, kwa sababu wanasema Waswahili, asohili ana lile, ulilonalo mwenzio hana, alilonalo wewe huna. Kwa mfano, mkiwa ni wanafunzi, unaweza ukawa na urafiki na mwenzio, yeye kipanga wa hesabu, wewe kipanga wa Kiswahili. Manake ni nini? Kwamba katika hesabu yeye atafanyaje? Atakusaidia.
Lakini katika Kiswahili wewe utafanya nini? Utamsaidia. Hakuna mwanadamu ambaye anajua kila kitu ama anaweza kila kitu. Sasa katika kujenga mahusiano yako mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kufanya ili mahusiano hayo yawe na tija. Katika kujenga mahusiano yako mambo ya msingi ambayo hayo mambo ndio yanafanya mahusiano yenu yawe na nini? Yawe na tija. Jambo la kwanza, kujifanyia tathmini binafsi. Nimesemaje? Katika lugha ya Kizungu wanasema self evaluation. Yaani wewe mwenyewe kujifanyia tathmini. Kabla hujajenga mahusiano yoyote, kwanza kabisa jiulize, je, mimi nina tabia au uwezo wa kuweza kuhusiana vyema na watu? Uanze kujiuliza wewe mwenyewe, hivi mimi tabia zangu zikoje? Hivi mimi nikikaa na watu, watu wananitazama vipi? Nataka kujenga urafiki na mtu fulani. Hivi naweza kuwa rafiki yake? Naweza kutunza siri zake kama atanipa? Naweza kuwa kiegemezi chake katika mambo? Uanze kujifanyia wewe mwenyewe self evaluation. Ujifanyie tathmini kujiona kwamba je, wewe unazo tabia zitakazokuwezesha kujenga mahusiano mazuri? Mimi na jamaa yangu mmoja, ukiwa unamwongea naye, yaani unaongea naye kitu anakuuliza, hivi hichi kitu unachotaka unachokizungumza hichi ni siri au sio siri? Unajua mantiki ya hilo swali? Yaani yeye hajui kutunza siri. Hajui kufanya nini? Kwa anakuuliza ni siri? Ukimwambia ni siri anakuambia usiniambie. Usifanye nini? Yaani ukiondoka tu atakayekuja baada yako nitamwambia. Na nikikosa wa kumwambia kwenye hivi uso kwa uso, nitachukua simu, nitafanya nini? Nitamtafuta mtu wa kufanyaje? Wa kumwambia. Yaani mimi nikishapata taarifa inaniwashawasha. Je, mtu kama huyu anaweza kujenga mahusiano? Anaweza? Hapana.
Kwa kaka ushirikiano anaweza.
Anaweza? Hawezi? Kwa nini hawezi? Hawezi kutunza? Kwa sababu hawezi kutunza siri, manake hawezi kuaminika na nani? Na watu. Kwa mahusiano yoyote atakayoyajenga ataleta ugomvi, kwa sababu hakuna mtu ambaye huwa anapenda jambo lake la siri lijulikane na mtu mwingine. Na likijulikana, kwa sababu kuna mtu aliyemwambia, atajua bwana huyu ni fulani aliyefanyaje, aliyesema. Akishajua ni wewe, kuna urafiki hapo tena? Kuna mahusiano mazuri tena? Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi, kabla hujajenga mahusiano yoyote, hebu jifanyie tathmini binafsi kwamba je, wewe una tabia gani? Na tabia ni kitu ambacho kinaweza kubadilika ukitaka. Kwa ukijifanyia tathmini, kwa mfano ukajua mimi situnzi siri, ukiamua kutunza inawezekana, haiwezekani? Kwa ni kiasi cha wewe kujifanyia tathmini, kujijua tabia zako zilizo nzuri na zilizo mbaya, na kujiwekea azma ya kufanya nini? Ya kubadilika. Lakini jambo la pili la ambalo linaweza likasaidia katika kujenga mahusiano yenye tija, elewa lengo la kutaka kujenga mahusiano hayo. Uelewe lengo la kutaka kujenga mahusiano hayo. Unataka kujenga mahusiano na mtu. Je, lengo la mahusiano hayo ni lipi? Je, lengo lako ni kupata radhi za Allah? Kama lengo lako ni hilo, je, huyo unayekwenda kujenga naye mahusiano anamjua Allah? Anampenda Allah? Anaishi kwa kufata maamrisho ya Allah? Anaishi kwa kuacha makatazo ya Allah? Sasa utaangalia we mwenyewe Anafaa kujenga naye mahusiano au hafai kujenga naye mahusiano? Kwa nini? Kwa sababu umetazama lengo la kukuunganisha na yeye, alafu ukamtazama na yeye. Anaweza huyu kunifikisha katika lengo ambalo nimelikusudia? Kwa mfano, inawezekana lengo lako ni kufaulu mtihani. Upo shuleni, unataka kujenga mahusiano na mwenzio, mwanafunzi mwenzio. Lengo lako kufaulu mtihani. Je, huyo ni msomaji au ndio watu wa chimbo? Au kila ukifika muda wa kusoma anakwambia tuenze tu hivi. Ukifika muda wa tutasoma baadaye bwana. Unataka kusoma, kusoma bongo? Au waliosoma mbona wampata faida gani? Kuna kule wengine anafika hatua anadanganyana kwamba kwani Bakhresa akasoma mpaka wapi? Mbona hela anafanya nini? Anazo. Kwa hiyo unajengewa dhana ya kuona kwamba bila kusoma unaweza ukafanya nini? Ukafanikiwa. Je, mtu wa namna hiyo anafaa kujenga naye mahusiano? Kwa nini? Kwa sababu hawezi kukufikisha katika lengo. Hana future. Hakuna uhusiano kati ya kupata utajiri na kusoma. Lakini kusoma kuna faida kubwa. Na kusoma ni amri ya Allah Subhana wa Ta'ala. Hajatuambia tusome ili tuwe matajiri. Ametuambia tusome kwa jina lake. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Wewe faulu tena kwa kiwango cha juu kabisa. Hata usipofanikiwa katika maisha, lakini umefanya nini? Umefaulu. Na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utasimama kama mtu aliyefanya nini? Aliyefanya juhudi, aliyefanya vizuri, aliyetumia muda wake vizuri katika kuitafuta elimu. Na wenye elimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa na daraja la juu kabisa. Lakini kama unataka kujenga mahusiano ambayo unataka kwenda kupelekea kwenye ndoa, lazima uangalie, je, huyo bibie nataka kuingia naye kwenye mahusiano, nataka kumfanya kuwa ni nani? Ni mchumba, ana fiti? Je, vigezo na masharti vimefanya nini? Vimetimia? Hapa sasa ndo pana shughuli hapa. Pana nini? Unakuta kijana anataka kuingia kwenye ndoa, alafu yani binti anayemtaka anamtaka kwa vigezo vya uzuri tu. Vigezo vya nini? Nataka mwanamke mweupe. Nataka mwanamke mwenye shape namba 8. Eti do. Kuna mtu mmoja alinifuata siku moja. Ananiambia, Ukti, nataka unitafutie mchumba. Nikamwambia, he, lete vigezo. Alinitajia vigezo 10. Katika vigezo 10 dini haipo. Vigezo vingapi? Lakini katika 10 dini haina. Kwamba yani dini sio priority yake. Anataka mwanamke ambaye mimi niambia wewe mwanamke duniani mimi sijawahi kufanya nini? Sijawahi kumuona. Inabidi uende ukaswali kiamu laili, ukamuombe Allah akutengenezee wa kwako. Kwa sababu huyo ni mtu wa kuchora. Mimi nilimwambia anataka mwanamke asiwe mweupe wala asiwe mweusi. Awe rangi gani? Alikwambia maji ya kunde ndio sio mweupe sio mweusi nani? Hiyo nayo ni rangi. Hiyo nayo ni nini? Ni rangi. Asiwe mweupe wala asiwe mweusi. Asiwe mnene wala asiwe mwembamba. Nyuma huko neema za Allah ziwepo. Neema za Allah ziwepo, lakini awe na vimaziwa vidunchu. Yaani kama hiyo haitoshi, na mwanya pia awe nao. Lakini ukiacha mwanya awe na dimples tena za kwenye kidevu. Shai kuziona hizo? Matokeo yake sasa, kwa sababu mna sifa ambazo ni za kufikirika, mnawafanya mabinti siku hizi wajifanyie plastic surgery.
Mabinti wamekuwa hawajiamini hata kidogo. Yale maumbile aliyopewa na Allah anaona haya hayafiti kwa vijana wa siku hizi. Kwa nini? Kwa sababu ndio mnataka watu wa aina hiyo, yani watu wa kuchora, watu wa kuchonga. Sawa, unamtafuta mtu wako wa kuchonga. Unaweza ukamtafuta akaenda Uturuki akajitengeneza vile unavyotaka wewe, lakini dini anayo? Je, anafaa kuwa mke? Ukiacha mke kuna kubwa zaidi, anafaa kuwa mama. Kwa sababu unapotafuta mke unawatafutia watoto wako nani? Mama. Baba yako wewe angetafuta mke wa hovyo hovyo, wewe ungepata mama mzuri huyo uliokuwa naye? Ungepata? Kwa hiyo hakutafuta mke tu, bali alimtafuta mama wa watoto wake. Unapotafuta mama wa watoto, kigezo namba 1 huwa ni dini. Unapotafuta mama wa watoto, kigezo namba 2 huwa ni tabia. Alafu hayo mengine ni ziada. Mimi huwa nawaambia vijana wa kiume, sisi wanawake ndo tukiwa tunachagua sana inafaa, kwa sababu mume ni huyu, ni huyu, hakuna wawili. Kwa ukichagua ndio huyo huyo. Lakini nyinyi Allah akawapendelea. Mna nafasi ngapi? Kwa zile sifa zako 10 zile, using'ang'anie zote ziwe kwa mtu huyu. 2 utazipata kwa wa kwanza, alafu 2 nyingine utazipata kwa wa pili, 3 nyingine utazipata kwa watatu, na 3 nyingine utazipata kwa wanne. 10 zimetimia, zijatimia? Kwa ukitaka dimples utaenda kwa mke namba 3. Ukitaka mwanya utaenda kwa mke namba 2. Ukitaka makalio makubwa utaenda kwa namba 1. Ukitaka yule ambaye sio mweusi sio mweupe utaenda kwa namba 4. Basi utakuwa wewe unazunguka tu, ukitaka hii unaenda huku, ukitaka hii unaenda huku, hatimaye zote zitafanya nini? Zitatimia. Kwa hiyo huna haja ya kujitia unnecessary stress ya kumtafuta mtu ambaye duniani hayupo. Haziwezi kutimia sifa nyingi kwa mwanamke mmoja, kama ambavyo haziwezi kutimia sifa nyingi kwa mwanaume mmoja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, fadhfar bidhati din tarbat yadak. Mtafute mwanamke mwenye dini, mikono yako itakuwa imeshika mahala ambapo nipo. Lakini jambo la tatu katika kujenga mahusiano yenye tija ni kuyalinda mahusiano yasivunjike. Kuyalinda mahusiano yasifanye nini? Yasivunjike. Kujenga mahusiano ni rahisi, lakini kuyalinda ni nini? Ni ngumu. Ndio unamkuta mtu leo ana rafiki huyu, kesho kashaachana naye, kesho kutwa na huyu, mara naye kashaachana naye. Yaani yeye kila ana rundo la marafiki ambao urafiki wao huwa unaishia wapi? Unaishia njiani. Kwa nini? Kwanza hakujifanyia tathmini binafsi. Pili, hakuyaangalia malengo ya kwa nini anajenga hayo mahusiano. Lakini tatu, hajaandaa mbinu na mikakati ya kuyalinda hayo mahusiano yasifanye nini? Yasivunjike. Mimi bwana, rafiki zangu toka utoto mpaka leo tunataka kuitwa bibi. Yaani nikianzisha urafiki huwa haufanyi nini? Haufi. Rafiki zangu niliosoma nao shule ya msingi, waliokuwa rafiki zangu ni rafiki zangu mpaka leo. Niliokuja kuwapata sekondari nao ni mpaka leo. Niliojaliwa kuwapata nikiwa A level nao ni mpaka leo. Niliokuja kuwapata nikiwa college nao ni mpaka leo. Na niliowapata nikiwa university nao ni mpaka leo. Yaani mimi nikishapata rafiki imetoka hiyo. Kurudi pancha. Hakuna kurudi nyuma. Kwa sababu gani? Sijengi urafiki na mtu kabla hivi vigezo sijafanya nini? Sijavizingatia. Anafaa kuwa rafiki ama hafai kuwa rafiki? Anafaa kujenga naye mahusiano au hafai kujenga naye Mahusiano. Ukisikia watu wameoana, baada ya muda mfupi wameachana, hawakufanyia tathmini wakati wanataka kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Yeye kaangalia tu mzuri, ana hiki ana kile, au wadada wanaangalia ana hela. Hela zipo. Siku hizi wana kigezo chao kingine cha kuchekesha, wanataka kuangalia six pack. Yani mwanaume awe na nini? Awe na six pack. Kifua kipana kipana hivi. Kiasi kwamba leo makaka unakuta wamejaa kwenye nini? Kwenye majimu. Wananyanyua ili wapate nini? Ili wawe na vigezo vya kupendwa na madada, vigezo vya kijinga. Kwa hiyo ili kujenga mahusiano mazuri, lazima ujifanyie tathmini, lazima ujue lengo na lazima ujenge mikakati ya kuyalinda hayo mahusiano. Sasa uhusiano ni nini? Uhusiano ni hali ya kuwa na mafungamano, maelewano na ushirikiano. Uhusiano ni hali ya kuwa na nini? Na mafungamano, maelewano na mahusiano. Ukiwa na mafungamano mazuri, ukiwa na maelewano mazuri na ushirikiano mzuri, hapo ndo tutasema wewe umejenga nini? Umejenga mahusiano. Katika mafundisho ya Uislamu, mahusiano yanaanzia juu kushuka wapi? Kushuka chini. Kwa hiyo kwanza unatakiwa kujenga mafungamano mazuri na Allah Subhana wa Ta'ala. Kumfanya Allah ndiyo senta ya mambo yako yote. Kumfanya Allah ndiyo kiigizo cha matendo yako yote. Kwamba lolote unataka kulifanya, kwanza unarejea kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini pili, unapaswa kujenga mahusiano mazuri na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ina maana ya kwamba kumfanya mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kiigizo chako. Kiigizo chako cha kila unalofanya. Je, hili ninalolifanya ni katika sunna? Je, hili ninalolifanya mtume kalielekeza au mtume kalikataza? Niliache. Lakini tatu, katika mahusiano na watu, binadamu wenzio, mahusiano ya kwanza muhimu kuyajenga ni mahusiano kati yako na wazazi. Kama huna mahusiano mazuri na wazazi wako, huwezi kufanikiwa duniani na huwezi kufanikiwa kesho akhera. Kama mama yako hajakufungulia kifua chake, huwezi kufanikiwa abadan. Kama baba yako hajakufungulia kifua chake, huwezi kufanikiwa abadan. Hufanikiwi duniani wala hufanikiwi kesho akhera. Mtume sallallahu alayhi anatuambia aljannat tahta akdami ummahatikum, pepo ichini ya nyayo za nani? Za mama zenu. Unapoambiwa pepo iko chini ya nyayo za mama, ina maana kama mama hayuko radhi na wewe, huipati pepo. Hata kama uliswali swala tano, hata kama uliswali faradhi na sunna zote, hata kama ulifunga Ramadhani na sunna zote, hata kama ulihiji tena kila mwaka, hata kama ulitoa zaka na ulitoa sadaka, hata kama ulikuwa mwema kwa watu wote, lakini kama mama hajakuridhia, pepo hauwezi kuipata. Na mfano wa hili tunalipata kwa sahaba mmoja mkubwa kabisa aliyejulikana kama Alkama. Alkama alikuwa mcha Mungu. Alkama alikuwa mwema. Alkama alikuwa ni mtoaji kupita kiasi. Lakini Alkama alitaka kuikosa shahada wakati wa kufa kwake. Kwa nini Alkama alitaka kuikosa shahada? Kwa sababu hakuwa vizuri na mama yake. Alikuwa mwema kwa watu, lakini hakuwa mwema kwa mama yake mzazi. Alikuwa mwema kwa mkewe, lakini hakuwa mwema kwa mama yake mzazi. Alikuwa anatoa sana, lakini mama yake alikuwa hampi. Ikafika mahala Alkama anaumwa, yupo kwenye sakarati maut, maswahaba wenzio wamemzunguka pale katika kitanda, wanamlakinia shahada ili na yeye aweze kuikumbuka na kuitamka. Wao wamekazana la ilaha illa Allah. Alkama anawaangalia tu. Ile hali wale maswahaba ikawashtua kutokana na wema aliyokuwa nao nani? Alkama. Mmoja wao akakimbia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ewe Mtume wa Allah, tumekwenda kumtembelea Alkama. Alkama yupo katika sakarati mauti, lakini tunamtamkia shahada na hatamki. Alipotamka tu hayo maneno, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza, nani kati ya wazazi wawili wa Alkama yuko hai? Yule sahaba akamjibu mama yake, akamwambia, kaniitieni mama yake, tukutane mimi na wewe na mama yake katika nyumba ya nani? Avaa nini? Hajui chochote kuhusu mimi, ni yeye na mkewe na wanaye. Wakati toka baba yake Alkama amefariki, mimi nimejinyima kila kitu ili mwanangu aweze kusoma, ili mwanangu aweze kufika hapo alipofika. Akamwambia, mwanae yupo katika hali ngumu, msamehe. Usipomsamehe anaingia motoni. Mama akasema na aingie tu, lakini mimi kumsamehe sifanye nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba, nendeni mkalete kuni. Wakaenda kuleta kuni nyingi, zikajazwa hapo nje ya nyumba ya Alkama. Afu akawaambia zitieni moto. Zikatiwa moto kuni zikawaka, yani ule moto mkubwa. Akaambia nendeni mkambebe Alkama na mumtumbukize katika nini? Katika moto. Mama akaambia mnaenda kumbeba nani? Alkama. Mumtie kwenye moto eh. Yaani mimi nikae hapa nashuhudia mwanangu anaungua katika moto. Akasema ndio, bora umshuhudie akiwa anaungua hapa duniani, kwa sababu moto wa duniani ni cha mtoto, moto wa huko kwa Allah ni mzito mno. Akasema mimi siko radhi kumuona mwanangu anafanyaje? Anaungua. Akamwambia basi msamehe. Basi msamehe. Mama akasema basi nimemsamehe duniani mpaka kesho akhera. Mama anamaliza kusema nimemsamehe, na Alkama anatamka la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah.
Samahani kidogo, kuna kaka wanahitajika hapo nje. Kaka Adil na kaka Abdulwahid mnaitwa nje. Nyanyuka bila dua kaka. Kanuni zinaendelea. Kaa chini unyanyuke uende nje. Alhamdulillah. Asante dada Fatma.
Haya, asante. Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Kwamba usipokuwa na mahusiano mazuri na mama yako huwezi kuipata nini? Pepo. Aliweza kutamka shahada baada ya kusamehewa na mama. Zoezi lililofanyika muda ule sio kitu cha mchezo kile. Mama asipokufungulia moyo duniani kwanza hufanikiwi. Mama asipokufungulia moyo akhera vile vile haufanikiwi. Hutoipata pepo ya Allah Subhana wa Ta'ala kama hauko vizuri na nani? Na mzazi wako. Lakini uhusiano mwingine ambao unafuatia ni uhusiano baina yako wewe na ndugu wa karibu, dada zako, kaka zako, mama wadogo, mama wakubwa, mashangazi, wajomba, mabibi, mababu, mabinamu na kadhalika. Unapaswa kujenga mahusiano mazuri na wao. Mahusiano yako na jirani, mahusiano yako na wenzako. Kisha yanakuja mahusiano baina yako na viumbe wengine wasiokuwa nani? Binadamu. Mahusiano na wanyama, mahusiano na wadudu, mahusiano na mimea. Sio unakuta yani mti tu wewe ngwanja ushaufanya nini? Ushaung'oa. Hata shida nao huna.
Manake wewe huna mahusiano, huna mafungamano mazuri, huna maelewano hata na viumbe wengine wasiokuwa nani? Wasiokuwa binadamu. Sasa uhusiano umegawanyika sehemu kubwa mbili: uhusiano halali na uhusiano haramu. Uhusiano halali na uhusiano haramu. Tuanze na ya kwanza, uhusiano halali. Unapozungumzia uhusiano halali, ni ule uhusiano ambao hausababishi kumwasi Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo uhusiano wowote ule ambao hausababishi kumwasi Allah, huo ni uhusiano wa halali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, nasaidianeni kwenye mambo mema na ya uchamungu, na wala msisaidiane kwenye mambo maovu na ya uadui. Kwa tunatakiwa kuwa na uhusiano ambao unatupelekea katika kumcha Allah Subhana wa Ta'ala. Huo ndio uhusiano halali. Mfano, uhusiano kati ya mume na mke, huo ni uhusiano gani? Halali. Kwa sababu uhusiano huu umepita katika kipengele muhimu cha ndoa. Lakini uhusiano ukiwa haujapitia katika ndoa baina ya mwanamke na nani? Na mwanaume, uhusiano huo unatoka katika uhalali na unaingia katika uharamu. Uhusiano kati ya mzazi na mtoto, huo nao ni uhusiano nini? Halali. Uhusiano kati ya kiongozi na anayewaongoza, huo pia ni uhusiano nini? Halali, madhali haumpelekei mtu katika kumwasi Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini pili, uhusiano haramu. Uhusiano haramu ni uhusiano ambao unapatikana endapo kutazalika mambo yanayomuasi Allah Subhana wa Ta'ala katika uhusiano huo. Uhusiano unaoleta ama unaohamasisha zinaa, uhusiano unaohamasisha dhulma, uhusiano unaoleta kibri, uhusiano unaoleta dharau, uhusiano unaoleta kujisikia, majivuno na kadhalika. Huo ni uhusiano ambao kisheria unaitwa uhusiano haramu. Kwa hiyo uhusiano wowote ule ambao ndani yake unakumwasi Allah Subhana wa Ta'ala, uhusiano huo ni haramu. Una rafiki, lakini rafiki huyo anakuhamasisha muibe. Kwa nyinyi kazi yenu ni kuiba vitu vya watu, kisiwapitie kitu karibu, mmeondoka nacho. Huo ni uhusiano haramu, na urafiki na mtu wa namna hiyo haufai. Au uhusiano ambao unazalisha uzinifu ndani yake. Kwa mfano, kijana wa kiume kuwa na uhusiano na binti kabla ya ndoa, au kijana wa kiume kuwa na uhusiano na kijana wa kiume mwenzie wa kimapenzi, au binti akawa na uhusiano na binti mwenzie wa kimapenzi. Mahusiano ya namna hiyo ni mahusiano haramu, na sio tu haramu, bali pia yana madhara makubwa hapa hapa duniani kabla ya kesho akhera. Kwa mfano, mtu kuwa na mahusiano na binti kinyume ama nje ya ndoa, uhusiano huo kwanza, kwa kuwa na uhusiano huo mnamuasi Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza mnapata dhambi, lakini uhusiano huo unaweza ukawa ni sababu ya kuleta maradhi. Uhusiano huo unakuvunjia heshima. Yaani wewe mtoto wa kiume, kila mtoto wa kike anakujua wewe upoje. Una heshima hapo? Yaani kila binti akikuona anajua fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, kwa sababu ushakuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Akikaa na wenzie anakuelezea wewe jinsi Ulivyo. Una thamani tena wewe? Una thamani? Unaheshimika mbele za watu? Kwa hiyo ukiacha hivyo, inawezekana katika hayo mahusiano yako na binti ikawa ni sababu ya kuweza kumpa huyo binti ujauzito. Unakuwa umeingia kwenye kujenga mtoto ambaye kisheria hana baba. Kwa hiyo uhusiano unaweza kukupelekea ukamtia mimba binti ya watu. Ukishamtia mimba, kwa sababu bado hujawa tayari kulea mtoto, haraka haraka utamwambia afanye nini? Utamwambia afanye nini? Atoe. Na inawezekana ukatoa pesa sasa, ukatafuta popote ilipo pesa kumpa akatolee nini? Mimba. Ukitoa mimba, ameua hajaua? Mimi huwa nawaambia mabinti, unapotoa mimba haikufanyi kubakia kuwa ni msichana, bali inakufanya kuwa mama wa marehemu. Mama wa nani? Sababu ulikuwa na mtoto lakini ukafanya nini? Ukamuua. Haikufanyi kurudi kuwa msichana, bali inakufanya wewe kuitwa mama wa nani? Wa marehemu. Lakini wewe kijana wa kiume uliyemhamasisha binti akatoa mimba, unakuwa ni baba wa nani? Wa marehemu. Haikufanyi kubakia wewe kuwa ni mvulana, bali inakufanya kuwa ni baba wa nani? Wa marehemu. Kwa tunapaswa kujua kwamba mahusiano yoyote yale ambayo yanakwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu, kinyume na maelekezo ya Allah na mtume wake, basi mahusiano hayo yanakuwa ni mahusiano haramu. Na yanakuwa haramu kwa sababu Allah ameyakataza, lakini pia yana madhara makubwa kwetu sisi wenyewe ambao wanajiingiza kwenye mahusiano hayo. Lakini mahusiano ya vijana wa kiume wenyewe kwa wenyewe, liwati, hayo ndio mahusiano mabaya zaidi. Hayo ni mahusiano mabaya zaidi, kwa sababu mwenye kufanya tendo la liwati adhabu yake kwenye Uislamu ni kubwa mno. Kama nchi ingelikuwa inatekeleza zile adhabu kama Mwenyezi Mungu alivyoelekeza, mtu anayefanya liwati anatakiwa kuuawa. Tena kuuawa kwenyewe achukuliwe apelekwe kwenye jengo refu kuliko yote, alafu ageuzwe upside down, alafu aachiwe adondoke. Kwa sababu watu wa kaumu Luti waliangamizwa kwa kunyanyuliwa kijiji chao kikapelekwa juu, kikageuzwa upside down, alafu wakadidimizwa kwenye ardhi. Alafu yakachukuliwa mawe kutoka motoni, yakawa wanapigwa kwenye nyayo zao kwa mawe kutoka katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo dhambi ya liwati ni dhambi kubwa na dhambi nzito. Lakini ubaya zaidi wa dhambi hii inakutoa katika uwanaume, inakutoa katika urijali. Ndio hao mnaowaona wanaitwa manani? Mashoga. Wanaitwa mashoga, si wanaume. Huyu hata kuoa hawezi kufanya nini? Hawezi kuoa, hawezi kuja kuitwa baba. Kwa hiyo kama vijana wa kiume mtajiingiza kwenye mahusiano haya, maana yake huko mbele kutakuwa hakuna waume wa kuoa watoto zetu wa kike, kwa sababu waoaji watakuwa na wao wamekuwa wanawake, hawana uwezo wa kuwa na wake, sababu wao wenyewe wanawake, watakuwaje na wake? Kwa hiyo mahusiano haya ambayo ni ya haramu yamekatazwa kwa sababu yana madhara makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yana madhara makubwa vile vile hapa hapa duniani. Kwa hatutakiwi kujenga mahusiano yoyote yale ambayo yanakwenda kinyume na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano hayo yana madhara hapa duniani, lakini yana madhara makubwa zaidi kesho akhera. Na wahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu, tujitahidi kujenga mahusiano mazuri na ya halali.
Na tujitahidi kujiepusha na kujenga mahusiano mabaya na ya haramu, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu na hatimaye tuje tuipate pepo yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde na awahifadhi na awajalie kuwa ni wema hapa duniani, lakini awajalie pepo kesho akhera. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.